Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai au ukipenda niite Nabii Mswahili. Mimi nasemaje? Uzito wa mwanaume sio kilo zake bwana. Uzito wa mwanaume ni mfuko. Kwa hiyo wale wanaume wenzangu nawaambia, na wale wasichana na wale wanawake na wale mabinti na wale wazee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jay Media TZ Online. Jay Media TZ Online.
Mimi naitwa Ali Samata, baba mzazi wa Mbwana Ali Samata. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.
Tuko na Gigy Money. Tupo na Gigy Money, Gigi Pesa. Ni mmoja kati ya msanii naye ambaye ametokea hapa katika siku ya CCM uwanja wa Uhuru Stadium. Gigi, mambo? Gigi, mambo vipi?
Safari. Mimi sina ua.
Umeona show?
Njoo kwenye gari.
Umeona show nzuri sana umefanya hapa.
Nashukuru sana kama umeona.
Labda wewe kwa vijana ambao wamekusanyishwa hapa siku ya leo ambao wote wamekuja kwa lengo moja, unaweza ukazungumziaje hii katika serikali hii yetu ya John Pombe?
Vijana kama vijana sasa hivi ni wakati wa kufocus na kusupport wakubwa wetu, kwa sababu nchi kama ipati support kutoka kwetu hawawezi hata kufanya kazi kwa ajili yetu pia. Sababu sisi tunaonekana zaidi, muziki inatutambulisha sehemu kubwa, kwa sababu hata ukiangalia Magufuli sio rais tu, ni famous president tukiongea duniani, hata akiongea kitu kina trend. Kwa hiyo mimi pia na trend, kwani simsupport baba yangu Mzee Magufuli kabisa, na ni rais kapita, wewe kubali usikatae.
Yeah.
Kashapita, mimi nikiingilia jambo ujue linaenda. Namkubali.
Na tumeona hadi nywele, nguo, nini zote ni kijani.
Yaani inachofuata hujui vya ndani ni nini? Yaani kila kitu nimevaa kijani na njano hapa sielewi.
Mule mule. Bwana Gigi bwana ni mmoja kati ya msanii ambaye muda wote unang'aa, yani mzuri, yani uko pale pale. Hii inasababishwa na nini? Mbona unazidi kuwa mrembo zaidi?
Distance sasa mnipe na mimi mniachia.
Yaani distance kidogo. Kitu gani zaidi ambacho kinasababisha Gigy Money anaonekana mrembo kila siku?
Kujipenda, kujitunza. Sio Gigy Money msichana. Meaning of kuwa mwanamke ni kujipenda na kujitunza. That's
Lakini kuna wengine hao hivyo. Mastaa wengine yani akisha nini
sio ustaa ni pesa. Unajua ustaa sio kuwa na hela. Na sio kila mtu ana hela. Kwani wewe kaka una nini?
Ndio.
Huyu bubu mimi nitaniua nyie.
Bwana
Mapenzi lakini. Kwa hiyo msichana tena inabidi ajipende. Uwe star usiwe star, kujipenda ni mali yako.
Ndio.
Yeah.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambazo zilikuwa zikizungumziwa hapa karibuni ni wewe na Nandy. Kwa kifupi, unaweza ukazungumziaje hichi kitu ambacho kilikuwa kina trend na kuhappen sana kwenye baadhi ya media mbalimbali na mitandao ya kijamii?
Halo? Hey.
Naona Gigy Money anaongea na bibi wake hapa.
Hey.
Hey.
We, usiniambie.
Bana, naona Gigy Money anakimbia swali ambalo nimemuuliza, labda nilibadilishe kidogo.
Sidhani kama nahusika na mtu unayemwongelea naweza kumwongelea. No comment.
Labda kuna kitu gani ambacho kiko tofauti hapo?
Kaka, yani nitakuchefua.
Labda nani, umeona juzi kati aliongea
Inatosha.
bwana Gigy Money huyo naona amemind kidogo baada ya swali kumuuliza kuwa zito. Swali limekuwa zito. Gigy Money amemind kidogo. Sasa Gigi, tunafanya nini ku Bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigy Money amekimbia swali ya yeye na Nandy. Unajua ni moja kati ya msanii ambaye hapa karibuni amekuwa ameongea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Nandy kama kumharibia dili yake hivi. Kwa hiyo leo nimejaribu kumbananisha lakini ameonekana kama kumind fulani hivi. Hakuweza kufunguka vile ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nikimuuliza kwa aina hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii pia ambaye ana vibweka vingi sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha muhimu zaidi ambacho Gigy Money hakutaka kufunguka. Yeah, sasa ili mradi uwe member namba moja wa channel yako namba moja mjini, fuatilia update zetu kila time, lakini Gigy Money amekataa kufunguka. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na Nandy? Lakini juzi kati tumeona Ebitoke amefunguka hapa karibuni kwamba mambo fulani hayako poa hivyo. Kwa hiyo fuatilia channel yetu upate update nyingi zaidi. Mimi naitwa Steven Ngovi Ngovi Zedoni, mnyama mkali. Asante.
Mimi naitwa Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.